Ndugu zangu, naona tufanye kidogo kikao kifupi kuhusu ndugu yetu. Nahisi kama mnielewa mazungumzo yangu ya mwanzo hayakwenda mbali sana. Ndugu yetu hayuko vizuri, hayuko vizuri katika afya ya akili, na kama mtarejea mazungumzo yangu ya mwanzo, mnakumbuka kwamba kuna kipindi nilimuona alimkamata kwa anampiga hivi makofi ya sasa inawezekana kwamba amemtingisha ubongo.
Kiukweli mimi nimeanza kuamini. Baba mwenye nyumba, pole sana.
Poleni na nyie pia.
Kwa sababu wakati unaporudi pale sura yako nilivyokuwa naiangalia naona kama ule Anodi wakati anaenda kupambana na Odi. Yaani unapaka madude unaenda kupigana hivi. Nilipoangalia hivi, hongera sana. Pole sana.
Nani Chumvi? Hebu tulia kwanza. Shemeji.
Be.
Huyu anahitajika counseling. Counseling wewe ndio wa kuifanya. Kwanza kabisa anatakiwa huyu aoge. Afu apumzike.
Hur, hur, hur.
Nini? Hebu tulia basi. Nini?
Naona kama kuna kunguru katua usoni.
Hamna, ni uso wako tu umevimba huo. Umesikia? Apate vimaji vya vuguvugu, wewe unamkanda. Sawa. Alafu haya mambo mengine atakuja kulikava taratibu. Lakini useme hapa ghafla, kwa sababu naamini kabisa haiko vizuri.
Na kitu labda cha kuongezea hapo shemeji.
Ndio shemeji.
Ujue watu wanaotoka huko kidogo wana kitu kuweweseka. Kwa kuwa makini naye pia usiku wakati wa kulala.
Anaweza akamng'ata.
Sawa.
Chumvi. Bwana, oya vipi rafiki yangu?
Safi.
Mbona yule mkeo sio makasiriko mashaitani sijamuona yuko wapi hapa?
Umemkumbuka. Yule bwana amepata kazi sasa hivi.
Anapataje kazi mimi sijui.
Wewe nani?
Sasa wewe nani? Wewe baba yake au mumewe wewe nani yake?
Mimi mwenye nyumba lazima nijue utaratibu wa wapangaji wote, anafanya kazi gani?
Kwa hiyo sisi tukuletea taarifa mahabusu, si ndio? Huyu kweli hajakaa sawa.
Mwache.
Chumvi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Samofi naanza kukuamini sasa kwa 100%.
Kwa sababu ile dishi ishayumba kidogo. Nini?
Ni wewe.
Nani?
Samofi.
Shem.
Be.
Kanue kamba.
Ugari sisi sili kamba wa nini? Usiku, labda usiku. Wewe sikia bwana, hakuna mtu mnafiki kama wewe. Haiwezekani ugomvi umewezesha wewe katika ile shughuli. Mimi nimekuja kuingilia tu, lakini cha ajabu umeniacha polisi peke yangu.
Sasa
Unafanya fanya fitina pale polisi.
Sasa fitina ilikuwa wapi? Mimi nimemkata tu taratibu. Wewe ulichomfanya umefanya.
Wewe ulikuwa unalalamika kwamba kaja suka kushika mguu, mimi ndo nikaja na tofari nikampiga tofari la kwa utosi. Wewe mnafiki sana, alafu kwanza leo mimi ushikaji staki.
Hebu tulia basi bwana.
Tusijuane tena.
Sikia, umesikia?
Hakuna tusijuane bwana.
Nani?
Hakuna bwana.
Shemeji, wewe mleteni kamba wetu, njoo basi kwanza.
Sitakutoka hapa bwana.
Njoo.
Wewe mnafiki bwana, bwana.
Wewe tulia basi kwanza. Tulia bwana wewe.
Sio vizuri bwana jambo lilonifanyia.
Sasa unafikiri kitu gani?
Wewe umenisaliti umeniacha peke yangu.
Wewe si ushatoka?
Nimetoka wapi mimi?
Si umetoka jela bwana wewe?
Mimi bado sijatoka jela, sina uhakika bado siko sawa.
Wewe tulia, utakaa sawa, umesikia? Wewe tulia. Sawa. Shemeji, mwandalie maji akaoge kwanza huyu. Nini?
Huyo.
Nani?
Afande Masalia yule yule anakuja tena na prize yake. Anakuja kubana pale pale anapopambana. Jamani anaminya. Huyo Masalia.
Wewe jamaa, naomba msaada. Muingizeni ndani. Nani wewe? Wewe nini?
Ai, huyo jamani.
Muingize ndani. Shem.
Ai.
Twende basi twende.
Acheni jamani. Acheni jamani.
So,
Anaiminya.
Nini?
Mambo yatakuwa magumu.
Tulia, akuminyi tena sasa hivi.
Ayo.
Hapo mimi Masalia.
Masalia nini? Ila jamani kusema ukweli pamebadilika kweli kweli hapa nyumbani. Pamekuwa pazuri.
Kubadilika wapi macho yako tu ndugu yangu? Yaani uko kaa siku mbili tatu tunaona kama umekaa mwaka. Sasa ungekaa mwezi wewe ungekuja hapa umepotea kabisa hapa.
Ila bana funzo tumelipata.
Sana sana.
Kule.
Tuache mihemko.
Jela isikie bana.
Usiku nilikuwa nasikia mtu kama walikuwa nani walimchomoa kaanalia, ni nani? Ni wewe au wale jamaa wewe?
Si ndo wale majambazi niliojifanya marafiki zangu. Ndo mmoja alikuwa anamkanda wale, si anamminya wapi anapiga kelele bara. Katoka tena mimi nikamshobokea. Yule bana anapiga bana.
Alafu anatoka kule unamletea shoboko. Sasa wewe ndugu yangu wewe bwana. Sema sasa mimi kuna kitu kimoja ndugu yangu. Mimi wewe kitu gani kinakupa wewe kiburi mpaka kumdindishia yule mkuu wa kituo kwamba wewe sijui utasimama naye mahakamani, sijui wewe si una ndugu zako usalama, si nini? Yaani Ulikuwa unategemea nini labda?
Mdomo mdomo tu.
Ndio nakuponza.
Mdomo kusema kweli ndo sina ndugu yote. Mie kwetu yani mwana kazi nzuri mie. Mie ndo nina kazi nzuri. Hakuna hata mwalimu, acha wa mahakamani, mwalimu hakuna. Mie dalali kidogo ndo afueni afueni pale Mikwara.
Basi bwana nilitoka naye nje pale, mimi nikamuomba sana bwana, ndugu yangu huyo bwana hivi na hivi, akasema mwache, sasa tumfunze adabu huyu. Sasa akasema tumfunze adabu, anataka kupeleka chuo au anataka kupeleka wapi?
Alafu hilo ndo ilikuwa noma hiyo. Hiyo kujifanya mia usalama sijui ile ndo iliniletea noma. Bana ulivyoondoka bwana ndo yalizidi mabaraa. Walikuwa wanapishana polisi.
Eh?
Bwana alikuja polisi mmoja huyo kana udata. Yaani udata, yani kama hapa ulimi umekatika maneno hayasikiki vizuri.
Namjua.
Yule bwana anachojua ni kupiga tu, sio kuongea.
Eh?
Yule bwana ndo kanifundisha adabu.
Sasa kuna muda nikaona kama usu unamnong'oneza, unamwambia nini, si kitu gani? Si utawasaidia si kutoka. Kati mwenyewe uko ndani unataka kuwasaidia kutoka.
Kupeana peana moyo.
Nikasema bwana huyu bwana akili zake bwana huyu.
Bwana adabu nimeipata bwana.
Eh?
Ile tuachane nayo. Kusema ukweli bwana Samofi, kuanzia leo nimekuita mahala hapa patulivu, tukiwa tuko wawili tu. Mimi na wewe urafiki sitaki tena.
Kisa nini sasa ndugu yangu?
Kosa wewe sio mshauri mzuri.
Sasa ushauri wa vipi?
Yaani ilikitokea jambo hata la kushauriana kama lile lilotupeleka polisi lile. Lile lilikuwa la kukaa kabisa kuambizana tu bwana huyu achana naye. Wewe unanipawisha pawisha wakati unajua kichwa changu sio kizuri.
Wewe ndio umeleta matatizo. Kwa sababu yule dogo mimi nilikuwa nimeshamdhibiti. Nimempiga mtama, niko naye pale chini, nachukua bahasha zetu. Wewe ulipokuja na jio kuja kuzima pale ndio utafuta kesi.
Alafu hii polisi walivyokuchukua peke yako usiku, wale polisi wanne walikupeleka wapi wale?
Ah, wale sio wana kunioji.
Wanakuja, mbona umerudi umeshika shati mkononi?
Wafikira kwa vipi wale? Wale kuna kiti pale kimewekwa kama shabati. Unakaa. Alafu wanakufunga hivi.
Kile ambacho anakuwekea mshumaa chini.
Eh, tuna tobo.
Mimi niliweka hiyo.
Eh, uliweka?
Ile kuna tubu. Yaani wana kitobo hapa alafu mshumaa unapigwa hivi.
Eh, sasa kuna mmoja ana nani?
Mimi hasa ndio ilikuwa sehemu yangu ya kunywa chai.
Kuna mmoja ana waya hivi mrefu.
Ule waya mrefu.
Eh, ana
Salim, kweli wewe kunifanya hiki kitu ulichokifanya? Yaani kwenda kukaa polisi siku mbili tatu tayari hapo umepata madaraka, umeingia katika mamlaka makubwa, imefika hatua unamdhulumu mke wangu simu. Na mwezi wa Ramadhani umefunga kitu gani wakati unafanya dhuluma? Wewe umefunga nini? Alafu unakuja huku unajifanya simu imeibiwa. Toka lini hapa mpaka na mambo ya kukabwa? Kwa nini usikabwe miaka yote? Umekaa hapa mwaka wa 7 hujai kukabwa hata siku moja. Leo uje kuniambia umekabwa? Eh bwana, oya. Utanirudisha jela. Yaani sasa hivi niko nusu mtu nusu mchongoma kule jela na kigodoro changu. Mambo unayoyaleta utanirudisha tena kule. Maaskari wote nawajua. Naitaka simu ya mke wangu ndani ya 24 hours.
Mzee, siku zote wanasema ya ushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu. Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako, ila mengine yatabaki kuwa siri yako. Mi tabasamu langu linaficha vitu vingi sana.
Sasa ukiniletea mambo ya Waswahili ni sawa sawa na ile kusema kwamba chizi akiona jalala anajua tayari kashatajirika. Usiniletee misemo isiyokuwa na kichwa wala miguu. Ninachokitaka ni simu ya mke wangu. Nimefunga mimi. Usinipandishe majazba.
Mzee wangu, usiangalie kwa upande wako. Mi niliibiwa simu yangu na waleti yangu. Yote kwa yote ni kwa sababu ya wema wangu ili uweze kutoka Central. Lakini unarudi huku bado unaendelea kuwa lawama.
Wema gani? Mimi nimetoka kwa msamaha wa jamhuri. Wewe wema gani ulioufanya mpaka kunitoa? Mimi nimetolewa mwenyewe na mitikasi yangu, nimefundishwa adabu, adabu imenifunza vizuri. Haya, wewe ni wema gani ulioufanya mpaka nikatoka? Acha dhuluma yako. Eh bwana, narudia tena. Masaa ninayoyatoa ni 24, napunguza 23. Simu naitaka ile. Simu mpya kabisa naitaka ile simu yangu naitaka.
Sawa, nimekuelewa.
Unataka kuniletea letea maneno sijui kitu gani kitu gani? Ebo, oya. Simu naitaka ile. Simu yangu naitaka. Tena nakwambia kabisa, hii ngoma kaipata kenge, mambo utajuta. Naitaka simu yangu. Yaani hapo nilipo nataka sharishari tu.
Na kibiashara kidogo.
Amkia basi kwanza kibiashara bila salamu. Utamaduni wa Mtanzania ulivyo, unavyokutana na mtu ambaye amekuzidi umri, kabla ya kufanya jambo lolote kwanza unamsalimia kwa nidhamu, mnajuliana hali, alafu baada ya hapo ndo mambo mengine yanaendelea. Sio unakurupuka kuniamkia uchaniamkia, unanisemesha bure bure, wai?
Heshima yako mkubwa.
Sio heshima yangu, sema shikamoo. Wewe mimi nakuzaa, wewe kusema shikamoo huwezi?
Shikamoo.
Marhaba.
Kuna simu naisukuma.
Simu unaisukuma? Hiyo simu ina ukubwa gani mpaka ushindwe kuibeba uisukume? Unahitaji msaada?
Hapana, namaanisha naiuza.
Ah, unaiuza. Hebu tuone.
150,000 mzee wangu nakukabidhi. Mpya.
Oh.
Hiyo hapo, hiyo alikuwa anatumia sister yangu, sema nini, si unajua mambo ya kike. Kati ya pattern afu kaforget. Kwa hiyo kasema nisukume afu biashara.
Wewe hii simu unaijua vizuri?
Sister.
Ah, ya sister. Ambaye ndo huyo hapa. Ndo dada yako.
Oh, ni chata hiyo.
Ah. Pattern yake ndo umesahau. Sasa mbona mimi hapa pattern yake naijua hii? Hii unaandika hivi. Chabweda. Ukiandika njoo uone, labda sio, njoo uone, njoo uone. Wewe njoo uone, sogea ukuone. Njoo nikuonyeshe pattern. Njoo nikuonyeshe. Wewe unaweza kumwigia mke wangu simu? Eh? Hapana. Mama yangu kaanguka kweli huyu dogo. Yaani kumtisha tisha kidogo tu na kijitofari kumpiga hapa. Kaanguka. Oya we dogo. Chukua simu yako. Wewe. Ishakuwa msala. Sijui kaniona mtu, nenda zangu nyumbani, najificha chini ya uvungu, sitoki mpaka Ramadhani niishe. Yaani jamani kweli mahakama kipofu. Sheria jinsi ilivyo, simu ya mke wangu bado tena napelekwa kituoni.
Tuenda kituoni.
Afande, mwache mume wangu afande.
Huyu mume wako anaenda jela, ameshakuwa mjera jela na ataishi jela.
Unapelekwa polisi. Alafu nikisema vibaya unasema naikosea jamhuri.
Twende.
Kweli hapa jamhuri sina nitafuta la lahori.
Twende jela.
Jamani mume wangu jamani.
Kwa hiyo amempiga kitofa cha sura.
Sijui mimi jamani, mume wangu kaondoka jamani. Basi fanyeni chochote shemeji, mume wangu arudi jamani.
Ah, mwache akapumzike atarudi.
Hapana, msiseme hivyo shemeji.
Mimi niko ndani.
Kwani tatizo nini?
Alimpiga yule kaka alokupola simu akairudisha kona, eti ndo kakamatwa. Naomba mrudishe mume wangu, nakuomba Salimu, mrudishe mume wangu.
Ah, njoo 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 njoo. Wewe njoo usikimbie hii nyingine. Njoo.
Jamaa umefanya nini tena ndugu yangu?
Ah, hii nyingine ile ishaisha, hii nyingine imeanza leo hii.
Hiyo ipi? Hiyo ipi?
Hii hujui, njoo nikuhadisie kidogo.
Kesa sijaisha tu.
Yaani, si unakumbuka ile simu ya mke wangu ile ambayo Salimu alikabwa ile?
Ndio.
Sasa yule alomkaba nimekutana naye, alivyokuwa mjinga anataka kuniuzia simu ya mke wangu. Mimi nikamwambia sikubali. Katika maongezi mimi sijakubali kweli, kaleta complain nikampiga tofali la kichwa, ndo anasema eti kazimia natakiwa niende polisi.
Sasa afande tunafanya jamani, mbona hivi?
Huyu ndugu yako amezoea maisha ya jela. Maana yake kuna kitu kule amekisawa anataka kimalize kukifanya. Ana kesi nyingine ya kujeruhi kwa anaenda jela.
Huyu inawezekana wale kuna marafiki zake walikuwa mwanzo pale. Ukiwa jela kama kuna mtu ambaye anakupenda wale marafiki zako, wakila chakula cha jela ukipiga tonge chini tu basi ujue unarudi. Sijakana na jamaa mkupigia tonge chini wewe.
Kweli kuna jamaa mmoja yule majambazi wale wawili wakati tunakula ugali na dagaa aliudunda chini. Eti sasa mimi nilikuwa sikiliza mkubwa na vitu mbona vinaongeleka hivi kamanda.
Utoboi.
Mimi nikisema kitu chochote naambiwa nimetukana jamhuri. Nikiongea jambo lolote baya naambiwa siekewi mzamani. Hapa tunaongea tu kirafiki kishikaji.
Wewe mjera jela, tunaondoka.
Sasa huyu hapa rafiki yangu akufa na kuzikana wa shida na raha.
Ndio nini?
Hebu nifungue alafu pande moja.
Mimi sijui, na kama unataka tukuunganishe hapa njoo na tukuunganishe hapa.
We bwana niache afande bwana, nini sasa hapo mimi nakusema nini? Wewe sikiza, wewe nenda, umesikia?
Sasa unanikataa kati mimi marafiki wa shida na raha.
Wewe shida na raha nini bwana?
Oya sikia basi mshikaji wangu.
Niambie.
Kule kuna nani pale ndani pale kwenye juu ya kabati kuna mswaki wangu, chukulia ule mswaki nileteni. Msisahau dawa kule jamani, hakuna dawa alafu mpe mke wangu akugaie mswala. Ule mswala kule kwa ajili ya kusaliwa, usisahau poti.
Wewe acha mswaki. Wewe pigia vidole.